Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametujalia neema, tujalia uhai, na leo tuko tukifurahi kabisa kwa ajili ya siku yetu ya wanawake duniani. Kwa mkoa wa Singida, maadhimisho haya yanafanyika katika halmashauri ya Ikungi na takriban wanawake zaidi ya 1000 watakuwa mahali hapa tukishereheka kwa pamoja, tukionyesha jinsi gani Mungu ametupa upendeleo kwa sisi kuumbwa wanawake. Na maadhimisho haya tumepata bahati kubwa sana, tunaye mgeni wetu rasmi ambaye ni mama yetu mpendwa, mke wa waziri mkuu mstaafu Mama Tunu Pinda.
Niwaombe watoa huduma, watoa huduma kwenye mabanda mmoja mmoja, wengine twende kwenye mada. Watoa huduma kwenye mabanda wabaki mmoja mmoja, wengine twende.
Tuseme wanawake wote kabisa tunaendelea kuwakaribisha sana katika maadhimisho haya ili tuweze kujumuika kwa pamoja katika maadhimisho haya. Sasa maadhimisho haya, kwa nini tunaadhimisha siku hii ya wanawake duniani? Kwa mkoa wa Singida kama ilivyo katika mikoa yote na duniani kwa ujumla, kwa mkoa wa Singida tunaadhimisha kwa malengo makuu matatu. La kwanza, tunakutana wanawake wote ili tuweze kutathmini yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Je, tumeyafanya? Tumefikia wapi? Kwa hiyo swala la kwanza ni tathmini. Lakini la pili, kukumbushana yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Wanawake wote tukumbushane, tuelimishane, tuwezeshane na vile vile tutambue wale ambao wamefanya mambo mazuri zaidi. Wapo akina mama wajasiriamali ambao wamefanya vizuri sana. Leo tutawatambua mahali hapa, tunakwenda kuwapa vyeti ili kuweza kuwatia hamasa wanawake wengine waweze kujitahidi kama hao wanawake wenzao. Lakini vile vile tunakwenda kutambua wanafunzi wa kike ambao wamefanya vizuri sana katika elimu. Tunajua kabisa ili kumwezesha mwanamke ni lazima kwanza umwezeshe kielimu. Wapo mabinti ambao wamepata division 1 za pointi 7 hadi 9 na ni wengi. Tunakwenda kuwatambua leo pale ili waweze kuwatia wenzao hamasa kwamba na wenyewe wanaweza. Lakini wapo wanawake ambao wamefanya matendo ya ukarimu, kwa sababu sisi wanawake ni walezi. Kwa hiyo kuna wakina mama ambao wamejitolea kwa watoto wale ambao wamekuwa hawana nyumbani, wazazi wao wamepata changamoto, wakati mwingine wametoka duniani. Basi kuna wakina mama ambao wamejitolea katika kuhakikisha ya kwamba watoto wale wanapata malezi bora. Kwa hiyo tunakwenda kutambua juhudi mbalimbali za wanawake. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, tunakwenda kukumbushana majukumu yetu. Akina mama tuna jukumu la malezi ya familia na jamii kwa ujumla, tunakwenda kukumbushana. Lakini vile vile tunakwenda kukumbushana maswala ya kuchangamka kiuchumi. Wapo wajasiriamali na zipo NGO zetu mahali hapa ambazo kazi zao wanazifanya kuwawezesha kina mama waweze kujiweza katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali zinakwenda kutangazwa hapa leo ili akina mama waweze kuzitambua. Lakini lingine kubwa kabisa, tunakwenda kuwajulisha akina mama wa mkoa wa Singida kwamba mwanamke mwenzetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mwanamke ambaye anaongoza nchi hii amefanya nini kwa mkoa wa Singida. Kwa hiyo wanakwenda kufahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya nini katika mkoa wa Singida ili waweze kuona jinsi gani ambavyo yule ni mwanamke kama sisi, lakini ameweza kuthubutu na amefanya mambo makubwa. Lakini kuna ngazi mbalimbali za uongozi. Zipo ngazi hasa uongozi wa kuchaguliwa, na hasa tukizingatia mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wapo waheshimiwa madiwani wanawake walioweza kushindana katika uchaguzi na wakaweza kutwaa kata kama ambavyo walivyo wanaume. Tunakwenda kuwatambua hapa, tunakwenda kuwapa zawadi na ili wanawake wengine nao watambue kwamba kumbe inawezekana. Lakini wapo wenye viti wa vijiji wanawake. Tunavyo vijiji 400 na kama 41 hivi. Ni wanawake wachache sana walipata hizo nafasi za wenye viti wa vijiji. Hao waliopata tunakwenda kuwapongeza leo, lakini tunakwenda kuwapa hamasa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunakwenda kuchagua wenye viti wa vijiji, tunakwenda kuchagua wenye viti wa vitongoji na serikali za vijiji, serikali za mitaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakwenda kuwatia wanawake hamasa kwamba waende wakajitokeze wagombee hizo nafasi, na hasa tukionyesha kwamba wenzao waliweza, ili mwisho wa siku tuwe angalau basi na vijiji 200 ambavyo vinaongozwa na wanawake. Kama mwanamke anaweza kuongoza familia, akina baba wakasepa wakaenda zao, lakini mama akabaki pale na familia na baba akirudi anapata aibu kwamba watoto wametunzwa vilivyo na watoto wanaendelea vizuri. Vivyo hivyo katika jamii, kwenye ngazi hizi angalau za chini, za kijiji, za kata na hata jimbo. Sisi kwa mkoa wa Singida hakuna jimbo linaloongozwa na mwanamke. Sasa hayo ndio ambayo tunaenda kuwatia shime, tunakwenda kuwahamasisha. Wakitoka hapa kila mmoja anakwenda kupanga mpango mkakati ili mwakani tuweze kuona matokeo hayo. Lakini vile vile tunakwenda kupeana malengo ambayo tunakwenda kuyapima na kuyafanyia kazi kwa mwaka huu mzima ambao unakuja, ili mwakani tuweze kupata mahali pa kuanzia na mahali pa kufanya tathmini. Niseme sisi kwa kweli, kwa ujumla wake, sisi wanawake tunamshukuru Mungu sana kwa kuumbwa wanawake. Hatujifeel wanyonge, tunajifeel kwamba tumependelewa na Mungu kwa kuwa tuna jukumu kubwa sana la kulea familia hii. Mimi niseme Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, la kwanza kabisa ambalo tumefanikiwa sisi wanawake, kwanza kutuonyesha mfano, kumbe hata sisi wanawake tunaweza. Kwa kweli amekuwa kiongozi ambaye amejitoa mno. Mimi nimebahatika kuwa kiongozi katika ngazi zote, katika ngazi ya halmashauri, mkuu wa idara, na sasa hivi niko katibu tawala wa mkoa. Ninaona jinsi ambavyo ni miradi mingi. Kwa mkoa wa Singida tumepata mabilioni mengi ya pesa, hasa katika masuala ya kuboresha miundombinu ya shule, kuboresha miundombinu ya vituo vya afya, kuboresha miundombinu mbalimbali, maofisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye swala la miundombinu, Mheshimiwa Rais amefanya wonders, amefanya maajabu. Mabilioni ya pesa yaliyoletwa Tanzania nzima ni mengi, lakini Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia sisi wanawake nafasi za uongozi. Niliyesimama hapa mimi ni katibu tawala wa mkoa, na mimi nimepata nafasi hii wakati wa Mama Samia. Kwa hiyo Mama Samia ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba anatuwezesha sisi wanawake tuweze kupata nafasi za uongozi ili na sisi tuweze kuonyesha kwamba na sisi wanawake tunaweza. Lakini kwenye masuala ya ujasiriamali, Mheshimiwa Rais amekuwa kila mara akienda nje akitafuta fursa za ujasiriamali na mambo kama hayo. Kwa hiyo masuala ya masoko, tunajua kabisa akina mama wanashughulika sana ujasiriamali. Mheshimiwa Rais ametafuta masoko, ametafuta kila aina ya ujasiriamali akijua ya kwamba akina mama ndio wanufaika wakubwa, na wakishanufaika akina mama na familia nazo zimenufaika. Kwa hiyo kwa utaratibu huo ninafahamu na ninaamini kwamba tunakwenda kukomboka kiuchumi, na tunafahamu ukishamkomboa mwanamke jamii nzima imeshakomboka.